Hii ni Mtoro TV.
Sasa mimi swali langu ni hili. Yeyote katika Wakristo aliyekuwa hapa aje ajibu swali langu la kielimu. Nauliza kielimu na ninataka majibu ya kielimu. Sitaki bla bla. Ametoa andiko kwamba Yesu amesema amekamatwa, kisha akasema rudisha upanga mahala pake kwa sababu lazima ninywe kikombe cha Bwana. Kuna kaneno alisema. Alisemaje? 26 Mathayo 56. Soma hiyo andiko. Uanze 55. Najenga swali hapo.
26 Mathayo 55 56.
55 56. Naam.
Inasema saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye mapanga na marungu ili kunishika?
Aha. Naam. Aha. Aha.
Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Kabisa.
Lakini kwa haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe.
Maandiko gani? Soma.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Aha. Aha. Simama. Tunapata Mathayo kaandika Yesu alikufa na kufufuka. Marko kaandika Yesu alikufa na kufufuka. Luka, Yohana na wanafunzi mbalimbali waliandika Yesu alikufa na kufufuka. Bahati mbaya tunapata alipokamatwa Yesu, Mathayo katimka. Kilichoendelea huku hajui. Yohana katimka. Kilichoendelea huku hajui. Wote walioandika Yesu alikufa na kufufuka walitimka.
Mathayo 2:2, Luka 2.
Luka 2:2.
Hey, ungetuambia hii ni mdalo wa elimu.
Inasema orodha hii
Hey, Mathayo 2:1. Luka 2:1.
Luka 2:1 inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
Mwalimu, Luka 1:1.
Luka 1:1. Inasema hivi katika Luka 1:1.
Sindano.
Kwa kuwa
Uko.
Mathayo 1:1.
Chap chap. 10:20 Mathayo.
10:20 Inasema hivi.
Mathayo. Na msikilize, msijifanye mnaongea ongea hapo. Hauna swali, twende.
Inasema katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Changamka.
Wengi wao.
Mathayo 10:20.
Oh, Mathayo.
Paulo Changamka.
Ilikuwa Yohana samani. Inasema hivi katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
aliye Unaona huyu hata kwani hao wako na habari ya roho hawa?
Hawana.
1785 Qur'ani.
Wanakuuliza habari ya roho.
Nyinyi mnauliza habari za roho.
Sema.
Waambie
roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Wala
nanyi hamukupewa elimu ila ujuzi ila kidogo kabisa, ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
nayo Sasa utajuaje? Hata kama walikimbia, si roho wa Mungu alienda kuwaambia waandike.
Labda tumuulize Yesu, huko walikotimkia walikimbilia wapi? 16:32 Yohana. Haraka msomaji, alafu nijenge swali.
16:32 Yohana.
Yohana. Hatujui kuandikwa kwa Yesu alikufa kumetokea wapi, na waandishi walikimbia, kilichofanyika huku hawana habari.
Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu.
tazama, saa yaja, Malizia.
Lakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami.
sitakuwa peke yangu, Swali langu, walipokuja kuandika waliambiwa na nani waandike, hali ya kuwa kilichotendeka hawakuwepo?
Yesu anasema roho wa Baba yangu atanena ndani yenu.
Inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
soma, Nataka ile
mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu.
hakuna Kwa nini?
Kwa maana
Wanadamu
walinena.
Ati
walinena.
Anajishika mashavu akisema singetoa.
Hajawahi ona.
Hajawahi ona.
Walinena kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
yaliyotoka Meza hiyo. Kwa hivyo hata kama wako mafichoni huko, nani alikuwa anawapelekea habari wanaandika?
Roho Mtakatifu.
Hii ni Mtoro TV.